Is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC.
Ni sauti ambayo inazidi kucheza na kucheza tena akilini mwa wataalamu wa kisiasa nchini Kenya. Sauti ya mwanawe hayati Raila Odinga, Winnie Odinga. Kama jina lake lingekuwa la kimajazi, lingemaanisha ushindi. Ila hapa hatuangazii ushindi bado, tunaangazia upokezwaji wa mamlaka. Wengi waliomsikia Winnie na kutazama mienendo yake na hatua zake baada ya kifo cha babake, baba wa demokrasia ya Kenya, Raila Odinga, wanasema wamemuona na kumchuja kwa viwango vya mzee Raila. Kubwa zaidi, wanasema waliomsikiliza vizuri wikendi iliyopita kwenye hafla ya ODM at 20 kule kaunti ya Mombasa, hakuna la kupingika, ila huyu ndiye baba Raila Odinga kwenye mwili wa bintiye kipenzi. Kwamba kando na viongozi wengi waliozungumza kule Mombasa, yeye ndiye aliyebeba kauli mbiu, mwelekeo na ndoto za Raila kuhusu chama cha chungwa kwenye siasa za usoni. Wachanganuzi wa kisiasa wakimhongera kwa ukakamavu na kujitolea kwake kutoyumbishwa na mawimbi ya siasa za mwaka 2027 na kukumbuka misingi iliyojikita chama cha ODM kama sauti ya mwananchi kwa miaka 20. Leo hii Winnie anatazamiwa kuwa mchezaji muhimu katika siasa za chama cha ODM na hata kuendeleza ushawishi wa familia ya Odinga kwenye siasa za Kenya na Afrika kijumla. Jina langu mimi ni Namisi Mswahili.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.